Alright, kiongozi hapa. Si saizi kuna ni kama nika trend. A lot of people they are missing. Kama like I have four ladies nimetuma picha zao wako missing, wengine ni makemboi, wengine wako contract. Now at least tukuwe na information, mtu akipotea tukuwe tunajua tunafanya aje immediately. Kama uko na beshte yako na maybe amepotea in a week time, hujamuona, hujamsikia, haongei, ama kwa contract pale mtu amepotea, alinyang'anywa simu, hajai communicate in 6 months, hamjui ako wapi. This is the process. Ukisha realize mtu amepotea na ni beshte yako, tuseme ni kemboi ama ako kwa contract, mtu unamjua amepotea, the first thing report kwa police station. Sometimes naona watu wanaogopa kwenda kwa police station, but ukienda kwa police station huwezi fanyiwa anything. Just enda kwa police station, peana details za mtu mwenye amepotea, unaona, phone number, igama number, passport number na everything. Ndio makarao watajaribu kumwangalia kwa jela, kuangalia information yake, aliongea na nani wa mwisho, alikuwa wapi mwisho, kutumia ile phone number. Alafu pia familia Kenya, tuseme mtu alikuwa contract amepotea, ameenda missing, ama mtu wenyu ako Gulf na amepotea, pia familia Kenya you can also help, una report pale kwa Minister of Foreign Affairs kusema kuna mnapeana your details pale, mtu wenyu ako Saudi Arabia na ameenda missing. Na pia friends huku Saudi pia wana report kwa police station, so ndo inakuwa easy kutafuta yule mtu mpaka anapatikana. Sawa sawa.